Maanake nimeambiwa bwana Yanga Celebrity mtakuwa mnafanya mazungumzo.
Kwanza kabisa hii ni platform nzuri sana ambayo wenzetu wa Safari Cup wameona na sisi inatufaa na tunastahili kuwa sehemu ya tamasha hili kubwa la kihistoria ambalo ni kwa ajili sasa ya kuona wale watoto ambao walikuwa wanatafutwa kwa muda mrefu kwa ajili ya kuona vipaji vyao na namna watakavyowaendeleza. Lakini mimi kama mwenyekiti wa Yanga Celebrity, kesho tutakuwa na mechi katika uwanja huu kuanzia asubuhi. Tutakuwa tunacheza kati yetu sisi na wale Yanga Influencer. Na mimi timu yangu imesheheni na Mr. Mwanya huku na Fobi na Kingwendu Ngwendulile na Stamina, yuko Juma Nature, niko mimi mwenyewe, yuko Mboto, yuko Nanga. Kwa hiyo timu yangu imeenea kweli kweli na ina watu, na kama Mungu angeturudisha miaka 7-8 nyuma kwenye huu usajili ambao unaendelea sasa hivi kwenye taifa hili, nafikiri mimi ningekuwa gumzo.
Ina watu.
Ningekuwa gumzo.
Kwa timu gani sasa?
Kwa timu nafikiri hasa Simba.
Ungeingia moja kwa moja.
Mimi ndio mtu pekee naweza kuziba ile nafasi ya Shabalala.
Do.
Ndio sasa hivi kwa umri nilionao nikakimbia Coco Beach wiki mbili tu na wasaidia Simba.
Yaani hivi sasa hivi
Do.
Na sasa ndio wiki mbili naenda kukimbia.
Mashindano ya kimataifa ungeweza sasa?
Sasa umo mimi si kama kawaida. Yaani wale wanaocheza kama wale, wewe unawajua wachezaji wao. Aya, wewe unanijua mimi nikicheza umeniona.
Umekasirika.
Nitajie watatu pale wanaonizidi. Kwa hiyo niwaalike kesho katika uwanja huu kuanzia asubuhi. Kuanzia asubuhi Jumamosi, I mean, Jumamosi.
Una uchungu.
Na uchungu sana. Jumamosi asubuhi mpaka jioni tutakuwa hapa. Tutakuwa hapa. Kwa niwaombe sana Watanzania waje hapa, na tuwashukuru sana watu wa Safari Cup kwa kuona ni kwa namna gani sisi tunaweza kulipamba tamasha hili. Kwa niwakaribishe sana ndugu Watanzania, mashabiki wa mpira waje waone vipaji, lakini kama kuna mascout waje waone, kwa sababu timu yangu ya Celebrity na wachezaji ambao wanaweza wakazima ligi kuu.
Kwako binafsi mimi nimebahatika kukuona na mara nyingi huwa unacheza karibia namba 4 uwanjani, namba 6, namba 7, unaweza kucheza kama fullback kama ulivyosema. Kwa uchache ukicheza kama namba 6, kama nane hivi sampo yako?
Unanikumbusha mbali sana. Conte. Conte.
Conte huyu wa Yanga?
Huyo Conte mtu hatari. Nafikiri Arsenal walimhitaji zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo watu waje Jumamosi. Nafikiri wanaotaka kumuona Conte waje Jumamosi wanione. Wanione.
Wapate taswira.
Unapiga huku unaangalia kule, zambi za uongo ni nyingi mno kwenye pasi zangu. Hawa ndio Yanga influencer. Hawa.
Unauweza?
Mpira.
Unauweza?
Nikipiga ndogo hawa saba. Njoo kijana usiondoke.
Sogea nisimame kwako.
Hawa nikiwapiga ndogo saba.
Unaifunga timu gani?
Hiyo timu yenu.
Wewe ushawahi kuona kitambaa cha namna hii?
Sasa
Kapteni ana sura ya president, yani nizalilishe timu mimi.
kitambaa mtu anafungua na mkewe nyumbani, wewe mpira unaujua godi?
Ujue jiandaeni. Hii timu
Mimi nisipowafunga saba najiuzuru nyadhifa zangu zote ndani ya klabu ya Yanga. Kwanza mimi ni rais wa Yanga asili wa kudumu, lakini mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Celebrity Tanzania. Kwa hiyo hawa mimi hata wakipata sare najivua nafasi zangu zote.
usiazime.
Najivua nafasi zangu zote.
Bwana, na mimi nitakuvua kweli hizo nafasi.
Godi, hawa wana watu huko, ushasikia wakina Kingwendu, ushasikia wakina Fobi, hao wote unajua hao wamecheza mpaka maji maji wakina Fobi.
Wewe si unaona, yaani ukiwa unataja tunacheka Kingwendu, vichekesho, Mr.
Mr. Mwanya.
Mwanya, katuni.
Kingwendu ni zaidi ya sawa ndogo. We Kingwendu unamjua?
Sawa dogo inawezekana.
Huwezi kumweka sawa ndogo na Kingwendu. Kingwendu anaujua zaidi.
Sawa dogo inawezekana. Sawa dogo inawezekana. Ila mimi nina watu. Nina watu kweli, kwa sababu kwenye timu yangu naye Fumau bin Mjeje, mchezaji kweli kweli, yani anaimba huko, anacheza huko anaimba mashairi. Yani analaghai, anapiga chenga mwili kwa kuimbia shairi. Anaweza akakaa na beki wao akamlaghai, anamuimbia shairi zuri la mahaba, alafu akawa anasikiliza milio, wakati huo Fumau bin Mjeje anaondoka anaenda kuscore goli.
Na bahati nzuri anapocheza Fumau pale ndio mimi ninapofanyiaga kazi zangu.
Sasa Fumau mtu ambaye anamlainishia pasi ni mimi, midfield wake, midfield kabisa ambaye anapiga pasi laini. Kwenye timu yangu ninaye Baraka Yanga. Najua unajua sauti ya radi.
Kwenye reja wamo na ada wamelipa.
Sasa ndio tutakachokifanya.
Mimi nakuja na reja.
Mimi nataka tukubaliane kwamba mchezaji yeyote anayecheza siku hiyo Kwenye Celebrities asome active na ni kweli mwanachama wa Celebrities.
Hawajalipa.
Asije akaletea watu wa Premier League, maana wachelewi.
Hatutaki.
Usio kaleta mchezaji wa Premier League hapa.
Mimi timu yangu inajulikana. Kwanza kwenye benchi unajua nina Mboto ndio kocha mkuu, kocha msaidizi Nanga.
Ashafunga. Ashawafunga.
Na kocha ashafika. Kocha msaidizi ashaingia.
Nanga umekuja.
Bana mpishe kocha wetu.
Mimi timu niwaambie ni ukweli.
Kocha huyu kocha msaidizi, kocha mkuu.
Kocha msaidizi, kocha mkuu Mboto.
Karibu.
Nanga. Nanga utatumia mfumo gani siku hiyo?
Sasa hapo tungepata maelezo ya kocha mkuu. Nikianza kumlisha maneno hapa itakuwa hatari.
Wewe si msaidizi.
Mimi kama msaidizi siruhusu kutaja kikosi mpaka kocha ataje atatumia mfumo gani, na mimi ndo nitafuatisha. Nikianza kuingilia kazi yake hapa mapema tashikana uchawi. Hakujipanga, sisi tuko vizuri. Sisi tuko vizuri kabisa kutokana tu na vitu vingine tunavyovifanya, lakini tunataka tuwaonyeshe kwamba hii shughuli ni yetu na hii shughuli tunaiweza. Kwa hiyo tutawaelekeza watu namna gani ya kutumia kuendelea kunyanyasa hii ligi hapa Tanzania. Sisi uwezo wetu tunao na tutawaelekeza jinsi gani ya kutumia miguu.
Kijana huyo alikuwa anatamba hapo kutoka Yanga Influencer God akisema siku hiyo Yanga Celebrity kazi mnayo chache tano.
Na watu. Na watu.
Sisi uzuri kweli sio wazurulaji, sisi kazi tunayo. Au umeona sio wazurulaji? Sisi kazi tunayo na tutawaelekeza namna gani ya kucheza mpira. Sisi tutawaelekeza kwa sababu watu wote wakali unaowajua wewe sisi tunao.
Naye. Waambie nao.
Sisi tunao. Kwa lazima tutawaelekeza namna ya kucheza mpira.
Nao wengi.
Yeah.
Mafufu, kama mkapewa fursa labda wewe na Godi wa kuchagua mchezaji mmoja mmoja kutokea Simba kuja kujazia nguvu, wewe ungemchukua nani pale Mnyamani? Lunyasi.
Simba.
Kwenye usajili waje kucheza mechi hii au Yanga Afrika yenyewe?
Mechi yani kama muadi mchezaji mmoja mmoja.
Hii celebrities mna mtu.
Kwenye timu yangu mimi sana anapata namba pale.
Kibisa.
Hapana, hapana.
Kibisa wala Elie Mpanzu
Hapana, hapana.
Kocha,
Hapana.
Wewe hujaona wachezaji ambao wanaweza kuwatumia?
Sijaona.
wachezaji wa kuwatumia kwa upande upi?
Yaani kama ambavyo wameuliza kwamba kutoka timu ya Simba, sababu sasa hivi
Kikosi cha Simba kuna mchezaji anacheza
kwenye Safari Lager hii kesho.
Hapana, hapana. Spidi yetu imetimia kabisa.
Sisi tuna watu wana mwendo bwana.
Kwani iko vizuri kabisa, hapana.
Kama influencer ndo kabisa. Sijui labda, lakini kwa Yanga influencer.
Hapana kabisa.
Sasa nyie kocha niweke mimi benchi ampange Mukwala, mbona mnaleta masiara?
Ndio hapo tunaposhangaa.
Nyie bwana mna mizaha.
Kocha nani?
Yaani aniache mimi nje acheze Mukwala.
Wao ogopi.
Mbona mna utani nyinyi?
Hivi nyinyi mpira mmeuona kwanza huko?
Tunaudharau mpira. Tunaudharau mpira.
Mna udharau sana mpira. Uheshimuni mpira. Yule nani au Ateba. Mtu yeye na sita mpira anauona kama uwele. Mwalimu wangu anampa nafasi. Mimi mtu naweza nikakaa benchi labda Pacome.
Bwana.
Pacome anaweza akaniweka benchi.
Afanye mazungumzo yake.
Pacome mimi mwenyewe nime hata wewe Godi.
Hata mimi nanyosha, mimi sio Pacome.
Hicho ndicho mnazungumzia kiumbe kingine.
Watu wa Yanga
Lakini Mukwala we.
Mnazungumzia kiumbe kingine.
wanajua wanachokifanya.
Nipe niheshimuni jamani.
Yanga wanajua wanachokifanya.
Mukwala niweke mimi nje. Jamani.
Kocha Nanga azungumza na mashabiki ambao wanakutazama hivi sasa kuelekea katika huo mchezo wenu siku ya Jumamosi.
Uzuri ni tumekuwa tukitangaza muda mrefu na taarifa mashabiki wa Yanga wanazo na mashabiki wapenzi wa mpira wanazo kwamba tarehe 26 panachafuka. Kwa tuje tujaze hiki kiwanja tuwaonyeshe namna gani wananchi kweli sisi tunapambania jambo letu. Wananchi tuna nguvu na kitu chetu. Wananchi tukisema la kwetu haliwezi kupingwa.
Sahihi.
Kwa tarehe 26 tunaenda kuwatangazia umma kwamba sisi ni wananchi.
Shukrani.
Asante sana.